Dakika 90 zinatamatika, lakini wanasema mbeleko imehusika siku hii ya leo.
Ndio maneno, yani tulikuwa tunawatafutia sasa wapate kwa sababu na wenyewe kuwapa furaha. Walisema kwamba sisi hatuwezi kujaza uwanja. Cheki tulichokifanya. Dada, hizi ni nyodo.
Ndio.
Yanga tuna nyodo sana. Yanga tuna sifa sana. Yanga tuna dharau sana. Yanga tukiamua kukuchukulia poa, tunakuchukulia poa.
Ndio.
Umeona uwanja ulivyotapika? Na sio uwanja huu tu, mpaka uwanja wa pili.
Nimeuona. Ndio.
Sisi hao.
Ni nyinyi hao.
Sisi hao Yanga Afrika. Kwa wale wanaotaka, yani wanatafuta visababu sababu waweze kuenjoy kufurahi, sijui Yanga Afrika, sijui nini bila mbele. Sasa kama anaona tumewekwa mbeleko, ambia atie miguu yake hapa ndani ya nyumba tarehe 8.
Wanasema mmeshinda, lakini furaha hiyo hamna.
Sawa. Sisi kakwambia nani? Wapi, saa ngapi, kwa mkwapi kwapi, maji yakijaa utapita wapi?
Kwa Mkapa mechi imeisha, lakini hamna furaha hiyo.
Ili sisi tuna furaha. We are very comfortable because our team tulikuja kwa ajili ya kujiandaa na ndio maana tukachukua timu ambayo inaweza kutupa nini changamoto. Wale wengine wale wa pembeni pembeni, nakwambiaje, ni aheri hata wangechukua Mashujaa angewapa changamoto katika mechi ya jana, sio kwenda kuchukua timu ile. Mimi nimecheza na bingwa wa Kagame Cup, unaona yule amecheza yale mashindano tayari, wachezaji wake walikuwa wapo katika chemistry, wanasema nini,
Ndio.
Ngege, unasema nyinyi mnadharau, mna nyodo, mna nyodo.
mfumo. Sisi hao tunadharau, tuna nyodo, ukituchukulia poa na sisi tunakuchukulia poa zaidi.
Lakini watani zenu wanasema mmejaza uwanja, lakini pia mmejaza uwanja wa pili.
Ndio.
Wanadai kwamba nyinyi mmezoea vya bure, ndio maana mlikuja leo mkijua kwamba kutakuwa nafungulia mbwa, lakini mwisho wa siku matokeo yake mmefunguliwa uwanja wa Uhuru, kwa maana tiketi zilimalizika, lakini watu wamekuja uwanjani wengi zaidi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Tiketi watu wamekata za kutosha, na uwanja huu ulipokuwa umejaa, watu wengine walikuwa na kiu, wakawa bado wana matumaini ya kwamba nikienda uwanjani nitapata tiketi.
Uko wapi? Oe, babu. Uko wapi?
Ndio.
Haya, mtu kama huyu unamsaidiaje? Mlitaka tuwafukuze?
Zilimalizika tiketi, zilitangazwa kumalizika
Mlitaka tuwafukuze? Sisi tuna pesa, tuna fedha na msitupangie matumizi ya kutumia pesa.
tiketi,
Mashabiki
Wanasema
zilimalizika, vigelegele.
wetu wa Young Africans wanavyojisajili na kuipa pesa klabu yetu ya Yanga.
bila ya supu msingekuja.
Kwa hiyo watu wamekuja hapo wakiwa na tumaini lile labda watakuja wakute tiketi. Ndio maana huwezi kuwafukuza. Tumeweka sinema uwanja Uhuru, watu wameingia, wamepata burudani fresh.
Fresh.
Msitupangie matumizi ya pesa.
Mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia.
Sasa hizo nafasi hizo tulikuwa tunaficha ficha. Tunaficha ficha. Unataka hizo nafasi zije zitiki tarehe 8.
Tarehe 8
Tarehe 8. Nikikumbuka tarehe 5 naona 8.
Tarehe 5 naona 8 inachelewa,
Nikikumbuka tarehe 5 naona
naona 8 inachelewa.
chama chama huyo,
O chama chama huyo,
Dube huyo,
Dube Dube huyo,
Dube we Azizi, Azizi huyo, Azizi, Azizi.
Azizi Azizi huyo.
Simba wanakwambia ubaya ubwela, Simba ya Debora Fernandes,
Baya Debora ubwaya ubweche, sijui ubwaya ubweche, utajua wenyewe, na wala hainishughulishi mambo yao, hayatushughulishi, hayatutafakarishi, wala
ila yanawaogopesha.
Acha kidogo.
tumuogope nani? Sasa tumuogope nani?
Umemwona SGR?
Nani? Nani?
Umemwona SGR Joshua Mutale, fundi wa mpira.
Nani? Mwenye uwalaza. Mwenye ulaza. Fundi yule alikuwa anajikakamua. Sasa subiri tarehe 8. Kwani mbona naona kama una kiu sana ndugu mtangazaji? Mimi nikwambie tu kwamba kiu yako hiyo, timu yoyote ni nzuri, tena sikatai, ni nzuri, ni nzuri kabla kama haijacheza na Yanga.
Ndio.
Ikiwa haijacheza na Yanga hiyo timu inakuwa ni nzuri sana, lakini inapocheza na Yanga ndipo pale unapoanza kuchambua punje na mchele unaweka pembeni. Kwa hiyo mimi nikwambie wewe, hao unaosema ni wazuri, tunakutana tarehe 8 hapa sio mbali. Na nikwambie sisi tumecheza mpira hapa relax kabisa.
Ndio.
Tulikuwa tutumii nguvu kama makilikili.
Ndio.
Wao wamecheza, mtu amesimama mishipa, yani mradi waaminishe mashabiki wao kwamba yeye mzuri. Hapo utawakataa.
Wazio wanatamba, nasema eti ni mtego wa tarehe 8.
Waje, wasikatae, waje.
Huyo Mtale kama unakumbuka jana katoka dakika ngapi?
Kipindi cha pili alitoka
Dakika ya ngapi?
kwenye dakika ya 10 na
Umeiona timu yetu wanaingia kubadilisha, tunabadilisha.
Ndio.
Umetuona sisi hilo jibu na dada, mimi nikwambie, yaani wewe hilo kaa nalo moyoni, wenzako huko sasa hivi wanatafakari,
Ndio.
hawaoni pa kutokea. Hebu njoo nalo
Ndio.
gani?
Hamna Simba anakupa ngapi siku hiyo?
Simba tutamgaia idadi jinsi anapokuja uwanjani, kama akija kwa dharau zile nane zitamuhusu.
Ndio.
Kama tarehe 5 ilikuwa tarehe 5 akala 5, basi akija kwa dharau na maana vile anasema ni vichenchele na vile vichenchele vyake.
Ndio.
Sasa anasema sijui vijana sijui aka vichencheli. Sasa mimi hivyo vichencheli vyake mimi havinitishi. Yeye aje atakula chumba kulingana na atakavyokuingia uwanjani. Akija kwa dharau anakula 8 inafanana 8.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hapa walikuwa wanasema refari siku hii ya leo alikuwa upande wenu bwana.
Refari alikuwa upande wetu vipi? Ni haya kwao wao jana wamesahau. Haraka haraka tu refa na watoa watu mchezoni nini? Ile penalti yenyewe ilikuwa penalti, ni vile tu walikosa. Kwa vipi wale watu waliwatoa zile njano njano za jana, au mechi hujaiangalia? Na yule kocha wao, mimi nakwambia yule, kwani kuna siku gaga, kuna siku ya 7-7, hapo kuna siku ya 8-8. Sasa kama yule akitoboa 8-8 tuko hapa. Jana nimemwangalia ana vitu anafanana fanana na yule Robertinho yule. Yaani ana mapepe atulii.
Ndio.
Angalia Masa Gamond akitulia uwanjani bana.
Ndio.
Masa Gamond katulia, tutaka shafanya siku zake yeye ana plani.
Ndio.
Umeona? Sasa mapepe mengi. Nini wa relax.
Katika mpira wa leo ukiambiwa uondoke na man of the match unaondoka na nani?
Man of the match namuona muda.
Muda.
Bonge la goli. Bonge la goli la Ulaya Ulaya. Kweli lile goli la kwako unaona timu nasema yes. Kweli timu imetoka kucheza na wazungu.
Ndio. Ndio. Mnashiriki sasa katika klabu bingwa barani Afrika, mnaanzia katika hatua zile za awali. Namna ambavyo umeiona timu yako, unaiona wapi zaidi?
Sasa ni mapema sana kukupa jibu hilo. Nahitaji kwanza nimshughulikie Kolo aka Dunduka. Namuona Mchome na anapita kwa mbali. We Mchome, hebu njoo kwanza hapa.
Ndio.
Ana raha sana huyu hapo.